Mmetuamini na mlitutuma na tumefanya kazi yenu, niwaombe, kuna baadhi ya mambo ambayo tayari tumeshakubaliana na wenzetu wa serikali. Jambo la kwanza, RPC alikuwa ameshamwagiza msaidizi wake. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tumekubaliana. La kwanza, mfawidhi kuanzia leo tunavyozungumza anakwenda kushughulika na maeneo yote ambayo sisi tumeyalalamikia, kwa maana ya bajaji kuziondoa kwenye hayo maeneo. Lakini tumepeana deadline, kwa maana mwisho, kama yale ambayo tumekubaliana hayajatekelezwa, mwisho tarehe 10. Kwa hiyo tarehe 10 kwa maana ya Jumatatu ijayo tunakutana tena kwa ajili ya kikao kuangalia nini ambacho hakijatekelezwa. Tafadhali niwaambieni, narudia kusema tena, mlitupa jukumu kwa ajili ya kufuatilia mambo haya, na mwisho wa siku tumefika hapa mpaka tulipofika hapa kwa ajili yenu, kwa kuwa mmetutuma. Niwaombeni kwa jinsi ile ile ambayo mmetuamini, endeleeni kutuamini. Mwisho wa siku, nisikilizeni madereva, madereva nisikilizeni, madereva nisikilizeni, madereva nisikilizeni, madereva nisikilizeni. Mwisho wa siku, madereva nisikilizeni tafadhali. Madereva tulieni. Madereva, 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 madereva tulieni. Nasema hivi, mwisho wa siku bado tutazungumza tu. Yaani mwisho wa siku, hata kama ilikuwa namna gani, tutazungumza tu tufike mwafaka. Na haya tunayowasilisha kwenu sasa hivi ni mazungumzo ambayo tumetoka kuzungumza. Sawa? Na madereva, madereva tulieni. Madereva tulieni. Madereva tulieni. Madereva tulieni. Madereva. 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 Ninataka kusema hivi. Kwa kuwa mmetuamini, kwa kuwa mmetuamini, kwa kuwa mmetuamini. Sawa.
Kwa sababu nieleweni vizuri, tumekaa kwenye kikao, kikao kilikuwa kigumu sana, na mwenyekiti ndo anawapa maazimio ya kikao. Maana yake ni nini? Tumesema mpaka tarehe 10. Maana tarehe 10 ni nini? Mfawizi atatutamkia hapa, maana anaenda kwenye redio sasa hivi. Barabara zote ambazo zimeingiwa na bajaji zikatoke kuanzia leo. Anaingia kwenye redio sasa hivi. Si tunaelewana? Sasa tunaelewana kwa makini. Nimpe mfawizi atoe kauli ya serikali. Tumpe mfawizi atoe kauli ya serikali. Karibu mheshimiwa.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamani, kilio chenu nimekisikia na nimekisikia vizuri kabisa. Nimewasiliana na viongozi. Baada ya kuwasiliana na viongozi, jambo ambalo linaenda kutekelezwa sasa hivi na sio kesho wala baadaye wala nini, ni jambo moja tu. Naomba nisikilize vizuri madereva. Jambo ni moja tu tunaenda kulitekeleza muda huu. Jambo tunaenda kulitekeleza muda huu, tunataka kwanza wakati huo nyie mnafanya kazi zenu, sisi tuko na sisi barabarani kutoa bajaji zote kwenye njia zifuatazo. Kwa kuanzia, nasema muda huu,
Muda huu.
nasema muda huu, muda huu unaozungumza, tukitoka hapa sasa, LATRA kwa kushirikiana na jeshi la polisi, na huu ujumbe uende kwa watu wa bajaji wajisikie, ni marufuku kufanya biashara kutoka hapa kwenda Majengo Juu, ni marufuku kutoka hapa kwenda Ngusero, ni marufuku kutoka hapa kwenda Sanawari, sawa? Ni marufuku, marufuku, marufuku kutoka hapa kwenda Lemara, sawa? Lakini kwa zile bajaji ambazo Zilikuwa zinafanya safari kuanzia Tengeru kwenda Maji ya Chai, ni marufuku kuanzia sasa. Ni marufuku kwa bajaji kutoka hapa kwenda Engo, sawa, pamoja na Kijenge Juu. Kuhusu Uswahilini, naomba niongee, naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane. Kwa sababu tunasema kwamba bajaji zenye haki ni bajaji 350 ndio ambazo tumezipa sisi leseni. Na kwa sababu soko letu limevamiwa na bajaji zaidi ya 2000 ambazo hazina leseni. Mtu ambaye anajua ana bajaji haina leseni aitoe barabarani yeye mwenyewe. Utaratibu wetu saizi hatutakuandikia faini kwamba tunakuachia bajaji, itaenda kukaa kwenye haja ya serikali hata miezi 5. Sawa? Kwa ninachoomba, naomba sasa muwe na imani, kwa sababu nimesimama hapa kwa niaba ya serikali. Naomba muwe na imani ili bajaji tuweze kuwatoa, ina maana hao wananchi inabidi waweze kutembea. Hivi ninavyozungumza, madereva kama alivyowaasa kiongozi wenu, naomba mrudishe magari barabarani na sisi tuingie barabarani kuzitoa bajaji. Hiyo ndio kauli ya mwisho ya serikali. Asanteni.
Maelekezo ambayo sisi tunawapa viongozi wenu ambao mmetuamini, ambao tunafanya kazi pamoja na serikali, tumekubaliana siku ya tarehe 10 kama haya ambayo tumekubaliana hayajafanyika, jambo letu liko pale pale madereva mpaka tarehe 10. Kama tuliokubaliana hajatendeka, jambo letu liko pale pale.
Sawa, kwamba kesho sisi tuamshe magari, yeye ataingia barabarani kuja kukamata bajaji. Kuanzia kesho mpaka tarehe 10 mwisho, kama swala letu litakuwa halijatolewa nani mwafaka, watu wagome tena. Ni hilo tu. Mawazo ni mazuri kwa sababu sisi tumegoma ili mambo yetu yafanyiwe kazi, tuweze kupata mwafaka. Maana sisi tunachotaka ni kufanya kazi, sio kingine. Lakini tukisema tuendelee kwamba oh, hatutaki hatutaki hatutaki, hiyo ni kitu ambayo inakuwa ni ushabiki, haina maana. Kwa mimi ninachowashauri madereva wenzangu, madam serikali imesikia na imeamua kwamba imekubali maombi yetu, kuanzia kesho tuingie kazini. Sawa? Ni wiki moja.
Mimi bado sijaridhika nayo maoni ya kusema kwamba tarehe 10 bajaji ndio sijui zinaondoka, lakini mimi nilichoridhia ni kwamba mwenyekiti ameamua kubeba huo mzigo kwamba kama tarehe 10 bajaji hazijatoka watu wanarudi kugoma pale pale, mgomo uko pale pale. Ndio hivyo, jamaa amesema kwamba yeye kuanzia kesho anapambana na LATRA, anapambana na askari kutoa bajaji barabarani.
Kwanza sisi lazima tuheshimu viongozi. Kutokana na tamko la viongozi na ili linaloongelewa mamlaka nafikiri imeelewa. Sisi hatuna budi kuheshimu viongozi kwa sababu wameeleza kwamba linashughulikiwa, na tukirudi na ndio tutaona jinsi gani zile gari ambazo zile bajaji zilizoingilia zinatoka. Kwa hiyo sisi tunakubali kuheshimu viongozi wetu. Tunaenda kupambana, kikubwa tunachotaka watu waondoke, sisi tuendelee na kazi.
Kwa hiyo mnaanza sasa hivi ama kesho?
Kwa sasa hivi sisi tuanza kesho, ili kwa sasa hivi operation iendelee kuwaondoa majamaa. Kwa sasa hivi ni ngumu kurudi kazini kwa sababu hizi chombo zinatakiwa kifanye kazi kila hesabu. Natoa shilingi ngapi sasa hizi? Ni ngumu.
Likishatoa tamko lazima lifuatiliwe. Kwa sababu gani? Madereva kitu ambacho wamegoma ni kutokana na ruti zao zimeingiliwa na bajaji. Kama ulivyosikia, kama kuna ruti ya Majengo saizi wameingia bajaji, hakuna haisi tena kule. Kuna ruti ya Kijenge Juu, kuna ruti ya Ngusero, kuna ruti ya Uswahilini. Zote hizo zimevamiwa na nini? Na bajaji. Na ruti nyingine nyingi tu ambazo sanawari. Lakini serikali kama serikali chini ya uongozi wao imetoa tamko kwamba itawashughulikia wale madereva bajaji ambao wataingiza bajaji zao barabarani. Kwa hiyo kitu ambacho serikali inataka ni ushirikiano, haisi ifanye kazi na wao waendelee kufanya kazi ya kuwatoa bajaji barabarani. Hicho ndio kitu ambacho serikali inataka, kwamba haiwezi kaenda kuwatoa bajaji wakati haisi zimepaki tu nyumbani. Inataka haisi waamke, na wamepewa siku chache tu kutoka tarehe ya leo ambayo ni tarehe 3 mpaka tarehe 10. Wao hizo bajaji zitakuwa zimeshatoka barabarani, kwa sababu kuna ushirikiano. Hizi serikali zote, RPC, mkoa mkoa, mkoa wilaya na LATRA, wote wameshirikiana kwamba lazima bajaji zifanyeje, zitoke barabarani. Kwa mimi nilikuwa naona kama hilo ni jambo muhimu kwamba haisi waamke wakafanye kazi zao kama kawaida, na huku serikali ishughulikie hizo bajaji na ili zisionekane katika ruti hata moja ambao wamelalamikia nani? Bajaji, madereva bajaji na uongozi wao.
Naitwa Samir Shakir. Aisee, kwa leo tumepata tabu aisee. Mimi nakaa Kisongo kule hivi. Hasa Kisongo ni mbali, afu uweze ukapanda na guta ukasimama hadi Kisongo kule hivi. Kwa kule ni mbali kabisa tuweze tukapanda. Kwa tunaomba yani serikali iweze kutatua hili tatizo. Maana sio wanafunzi ndio wa kwanza kuteseka.
Fikiria kama kesho asubuhi hapa hivi tutachelewa kwenye vipindi shuleni hivyo. Kwa hiyo serikali naomba ututetee katika hilo. Leo I say nimetembea kwa mguu. Maana nilikuwa na kundi kundi la wanafunzi wenzangu, kwa hiyo tukavutana vutana hadi tumefika shuleni.
Na kwa sasa hivi utafikaje shuleni?
Yani bado sijajua.
Utafikaje nyumbani? Na kwa leo walimu wamewaruhusu kutoka mapema kwa sababu ya changamoto ya usafiri au mmetoroka tu ili kuweza kuwahi nyumbani kwa sababu nyumbani ni mbali?
Walimu ndo wametuambia kwamba tuwahi kutoka, maana changamoto hii tunaweza tukachelewa.
Arusha walishatuzoea kwamba bwana madereva dada ni wauni, tukifanya maamuzi hayatimii. Bado narudia tena, heshima nyumba ya kupanga, watoto wapishane chooni. Hatujaingiza leo gari barabarani kufanya kazi, mgomo wa amani kabisa. Na mao umetuahidi kwamba bajaji barabarani zitolewe ili sisi tuweze kufanya kazi. Leo hii LATRA mkoa wa Arusha, kwa sababu sisi ndo tunalipa mapato, polisi ipite gari ya matangazo walikosema kwamba bajaji zitolewe kote. Hatutaki kesho barabarani bajaji ziingie ili tufanye kazi sisi. Bajaji zitolewe kuanzia leo hii, watangaziwe kesho, watangaziwe zisiingie kesho barabarani, hatutaki. Hiyo inatosha.
Tumekuja na hii na tunaondoka na hii.
Na ni shilingi ngapi mnalipa?
Buku na jero. Wito wetu kwa serikali ni kwamba magari yarudi barabarani. Sio kuanzia sasa, maana usafiri hakuna. Mpaka Kisongo 1500. Unatembea na miguu.